Unaonanga ni ngumu kwa sababu unadhaningi ni ya mwanadamu ndio anapeana hiyo neema. Ndio maana unaona ni kazi ya Mungu ni ngumu. Ndio maana una complain kwa mambo ya Mungu. Una complain ile masaa umepata kwa Mungu, you still complain because you think these things people get it from men. But the Bible says it is something that comes from God. It is the gift that comes from God. Na inaingia mwanadamu, haingii kiumbe kingine, lakini inaimuingianga tu mwanadamu. Na huyo mwanadamu lazima kwanza aamini, na akishaamini hiyo neema inamfuata, hiyo neema ya kutumika inamfuata. Leo hii tuko na wale watu hawataki kutumika. Leo hii tuko na watu ambao hawataki kuambiwa. Leo hii tuko na watu ambao hawasikii. Hiyo inamaanisha hawana hii grace of serving in them. When you have the grace of serving in you, you will worship God and no one will stop you to worship. When you have the grace of serving in you, utaanza kukuwa na njaa, utaanza kukuwa na kiu ya kumtumikia Bwana. Leo hii natangaza, wacha hiyo neema ya kutumika iachiliwe ndani yako. May the grace of serving be released in your life in the name of Jesus. From today I decree and I declare, as long as you can serve your God, as long as you can serve Jehovah, He will do anything that you need in your life. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza ukamtumikia, anaweza akakufanyia chochote unachokihitaji. Kenye unahitaji anaweza akafanya, as long as you can serve him. So there are people lacking this grace of serving. They lack this grace. Na ukikosa hii neema ya kutumika, utaishi maisha ya kucomplain. Utaishi maisha ya kucomplain. Utaishi maisha ya kunungunika. Utakuwa unanungunika kila wakati, hata kitu simple yenye hufai kunungunika, you will complain because you don't have the grace of serving in you. But I pray for you, child of God, if you believe. Somebody lift your right hand and say, I believe. Somebody lift your right hand and say, I believe. Somebody say, I believe. I decree and I declare, as long as you believe, may you receive the grace of serving. May you receive the grace of serving in the mighty name of Jesus. Pokea neema ya kumtumikia Jehovah. Hello. Receive that grace. The grace of serving. It is very good though. It is very good to serve God. Verse 9, the Bible says what? Verse 9. Salvation is not a reward for the good things we have done. So none of us can boast about it. It is not a reward. But as long as you receive the grace, the grace will open the door. As long as you receive that grace of serving, when you serve, you will be rewarded. Bwana asifiwe. Sio kuokoka tu. Okoka na kisha utumike. Okoka na kisha ufanye kazi ambayo inafaa. Leo tuko na watu wanasema wameokoka, lakini wanakaanga tu kama wageni kwa nyumba ya Mungu. Wanasema wameokoka, lakini hata hawaelewi masaa ya ibada. Wanasema wameokoka, lakini hawajui masaa ya kuomba. Leo hii natangaza, leo hii naongea kwa anga yako, pokea neema ya kutumika. Pokea neema ya kutumika. Pokea neema ya kutumika, ndio upate malipo yako wakati inayofaa. Upate malipo yako wakati inayofaa. As long as you can receive that grace of serving. We are talking about realms of grace. So the realms of grace, number one, nimekuambia it is the grace of serving. Serving grace. Serving grace. Serving grace. Open for me Titus chapter 2 verse 11. Titus 2:11. For the grace of God. 2:11, Titus. For the grace of what? For the grace of God has been revealed, bringing salvation to all people. It has been revealed.
Bwana asifiwe. It has been done what? It has been revealed that it brings salvation to all people. You that you are listening unto me, I pray for you, may you receive it in Jesus' name. I pray for you, may you receive it in Jesus' name. Wacha ijulikane kwako ya kwamba umeokoka. Wacha watu waelewe ya kwamba umeokoka. Unajua, people will understand, watajua ya kwamba umeokoka kulingana na ile neema unatembea nayo. Watu watajua Mungu wako kulingana na ile neema unatembea nayo. Bwana asifiwe. Ile neema iko ndani yako, ndio watu watajuanga, mama nani usicheze naye, nani usicheze naye, nani hivi, huyu hivi anakuanga sawa. It is because the grace that you carry. Somebody aseme ya kwamba my grace is unique. Somebody shout, my grace is unique. Bwana asifiwe. Watu watatafuta yenye watalinganisha na yako na watapata, because you comes from God. Yako inatoka kwa Mungu. Yours, it comes from God. Haitoki kwa wanadamu, lakini inatoka kwa Mungu. I pray for you, may the Lord do it for you. I pray for you, may the Lord do it for you. For the grace of God has revealed, bringing salvation to all people. Natangaza hiyo neema ikuletee wokovu kwa nyumba yako, kwa jamii yako, kwa surrounding yako, katika jina la Yesu Kristo. May the grace of God bring salvation into your family. Ushaiona mtu mmoja akiokoka kwa familia hivi, wengine wote wanaokoka. Mtu mmoja tu akiokoka hivi, familia yote inaokoka. Mpaka hata wazazi kama hawakuanga wameokoka, wanaingia kuokovu direct. Maana neema inatosha. The grace is sufficient. Bwana asifiwe. The grace is what? Is sufficient. Neema inatosha. Ndio italeta wokovu kwa hao wengine. Ndio itafanya hao watu wengine wabadilike, maisha yao ibadilike. Kile kilikuwa kinawasumbua iwache kuwasumbua, maana kuna kitu kimeleta hiyo wokovu, kuna kitu kimeleta mabadiliko, kuna kitu kimeleta ushindi, na hiyo kitu ndio natangaza ipatikane kwa maisha yako leo kabla hii mwezi ishe. Natangaza hiyo neema inayoleta mabadiliko, hiyo neema inayoleta wokovu, ilete wokovu kwa familia yenu, ilete wokovu kwa maisha ya watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Wakati hiyo wokovu itaingia, natangaza maisha yako yaanze kubadilika, natangaza vitu vipya ianze kuonekana kwa hiyo nyumba yako kwa jina la Yesu, because the grace of God is available. Neema imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Are you getting something? The grace is sufficient. Oh my God. The realm of the grace, it is the foundational experience of salvation to a daily empowering life in the spirit of the confident assurance of eternity. Oh my God. It is the foundation experience of salvation to a daily empowering life in the spirit and in confidence, assurance in all eternity. Number two, the realm of grace, daily sustaining. Inakusustain daily, daily sustaining. Wakati utafika kwa kiwango fulani, wakati utabeba neema kwa uwezo fulani ama kwa kiwango fulani, utaona wakati watu wanang'ang'ana wewe ung'ang'anangi. Wakati watu wanalia wewe uliangi. Bwana sifiwe. Wakati watu wanagonjeka wewe ugonjekangi. Wewe unasikianga tu ugonjwa kwa watu, ya kwamba niligonjeka, niliatakiwa, oh nilifanyiwa. Wewe unasikianga tu kwa watu, lakini wewe uionangi kwako, because that grace, that level sustains you. Bwana asifiwe. It sustains you. It sustains you. Daily, not once, but daily. Daily. When men are crying, you are laughing.
When men are crying, you are singing new songs. When men are running, you just walking because you have grace. You have grace. The grace is sustaining you. And as long as you are a born again Christian, the grace will sustain you. Bwana asifiwe. The grace will sustain you. Wacha hiyo wokovu ya shilingi 2. I'm talking about 100% wokovu. As long as you have 100% salvation, that grace will carry you where you want to go. And it will not only carry you, it will sustain you there. Bwana asifiwe. Ushaiona mtu maisha yake imeinuka kisha anarudi chini, ni kwa sababu hakufika kwa hiyo kiwango. Lakini wewe natangaza, wakati utainuliwa utabaki hapa, utarudi chini. Natangaza wakati utainuliwa na Jehova utabaki hapo na hautarudi chini kwa jina la Yesu Kristo, because it is the grace that will sustain you in that level. Bwana asifiwe. You will be sustained in the level. Utabaki tu, watangoja ushuke, na hao ndio watashuka, wewe utabaki hapo. Ushaisikia watu wakisema ya kwamba wewe acha tu, acha tu ajifanye, atarudi tu chini, ataisha tu, ataisha tu. Unasikianga watu wakisema watawachana, watangojea muachane na mtawahi wachana. Watangojea ufukuzwe kazi na watawaiona. Wanasikianga tu wanasema haya ni kama ametolewa kwa hiyo kampuni, amefukuzwa. Na hujafukuzwa, ni kiwango, viwango vimeongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuanzia leo viwango vyangu vinaongezeka. Sema kuanzia leo my levels are changing in the mighty name of Jesus. Pigia Bwana makofi mazuri. Because grace is sufficient in your life. The grace of God will sustain you daily. Sustain you. Itakusustain. Eh? Ati umefanya kitu mtu anaanza kuongea vile anajua ya kwamba ati muangalie tu itaisha. Eh? Ati muangalie tu ati oh, unaona Paul atachoka tu, mwambie sichoki. Bwana asifiwe. Sichoki leo. Na kama unatarajia nitachoka, one day let me tell you one thing. Ona huyu. Ona huyu. Bwana asifiwe. One day man of God, pastor mwenye amekuwa ordained, mwenye ako na nyororo kubwa mpaka imefika hapa. Bwana asifiwe. Aliniambia hii maibada nafanyanga kila wiki, katikati ya wiki atufanye Tuesday, atufanye Wednesday, atuende kesha every Friday. Utachoka. Tulifanya tukachoka. Mpaka wa leo hata ananionanga naongei, sijawahi choka na sijapanga kuchoka leo. Because of what? The grace is sustaining me. Bwana asifiwe. Sijawahi choka leo na sijapanga kuchoka, maana neema imetosha. Neema imetosha. Wengine walianza juu tumeanza, wakaisha leo hiyo waliacha, wakaendelea na ile yao ya kawaida. Am I talking to somebody? Wakaendelea na ile yao ya kawaida. Ni kwa sababu hawajafika hapo, hiyo neema, hiyo kiwango hawajaona bado. Lakini leo hii mimi nakuambia, pokea hiyo viwango kwa jina la Yesu. Ingia kwa hiyo kiwango kwa jina la Yesu. That grace will sustain you in the name of Jesus. Itakuweka hapo. Ati yo, saa hii tu ndio wanajifanya ati bwanake amepata pesa akahama. Watarudi tu hapa waambie ng'ou. Hebu afanyie hivi ng'ou. Hautarudi nyuma. Bwana asifiwe. Vile mmeenda hivyo hivyo ndio mmeendanga. Maana hiyo neema iko. Bwana asifiwe. Hiyo neema iko, itakubeba na itakusaidia wakati vitu zinakuwa mabaya. Wewe una celebrate. I pray for you, may you celebrate. I pray for you, may you celebrate. Before this month end, may you celebrate in the mighty name of Jesus. Before this month end, may you celebrate. I prophesy in your life because the grace is sufficient. May you receive your celebration in the name of Jesus. Pokea hiyo neema. Watakuangalia hivi tu kwa TV. Watatamani kuitwa na wewe, wakutembea na wewe, lakini watashindwa.
Lazima waanze mahali ulianza. Lazima walipe gharama ile ulilipa. Lazima wakuwe faithful vile wewe umekuwa faithful. Ndio wapokee hiyo neema inayotoka kwa Jehova. Natangaza hiyo neema ishuke. Natangaza hiyo neema ishuke. Natangaza hiyo neema ishuke. Kwa watoto wako ishuke. Kwa familia yako ishuke. Kwa jamii yako ishuke. Na ionekane na ikubebe na ikupeleke mahali unataka kuenda. Sema napokea. Sema hapa nimefika ni kwa neema. Hapa nimefika ni kwa neema. The realms of grace. I love it. It will sustain you. It will sustain you. Inakusustain. Unajua akili ya wanadamu inakuanga ya kwamba ati wewe utaisha. Wanadamu mnafikirianga nini? Ati yataisha. Yaani wewe unafurahia mtu akiisha. Ati wataachana. Wewe unafurahia watu wakiachana. Ati atagonjeka. Wewe unafurahia mtu akigonjeka. Sema niko na neema. Hiyo yote unayoongea ni propaganda. Mi niko na neema. Bwana asifiwe. Nitapenya mahali watu wameshindwa kupenya. Nitaingia mahali watu hawajawahi ingia, kwa sababu I have that grace in me. Itani sustain. Itani sustain. One day nakumbuka, hiyo miaka imepita. Hizo mamiaka tu miakas. Ni 2 miakas. Yes, 2 years. Tulikuwa tunaenda plot fulani hapo. Tulikuwa tunahama. Na wakati tulikuwa tunaingia kwa hiyo plot, na hii ime happen 2 plots nimeenda, ime happen. Kwa 2 plots nimeishi, places mbili nimeishi, it happens. The first house kutoka kwa single room, sasa at least viwango vimebadilika kidogo, naingia bed sitter. Nikiingia bed sitter nakumbuka Dandora. Wakati nilikuwa naingia kwa hiyo nilipata wamama wakaanza kusema, wakati nilikuwa naingiza vitu nikapata wamama kwa gate. Mimi nachukia plot wamama wanakanga nje ya gate. Nikiingia hapo na hama next month. Wamama ati hana kazi ya kufanya, kazi yao nikaa nje ya gate kupiga story. Nachukia hizo plot kaa hizo sana. So mi wakati naingiza hata hiyo sikuwa nimeoa hata my wife. Sikuwa nimeoa, nilikuwa naingia bed sitter. Mimi nimeanza kuishi vizuri kabla sijaoa. Wewe usiniletee kichwa yako. Bwana asifiwe. Ati I find you, I made you. Who? God made me. Bwana asifiwe. Ni Mungu alinitengeneza, si wewe. Bwana asifiwe. So wakati nilikuwa naingiza vitu hivi, wamama wakasema, kijana, utaweza kuishi hapa? Hapa watu wana daiwanga rent kuanzia tarehe 28. Hata sikuongea, mimi niliingiza vitu. Na yenyewe hawakudanganya. Tarehe 28 nilikuwa napigiwa simu na landlord. Unalipa ama ulipi? Kijana, najua nyumba ni alone. Lipa rent 28. Hata tujaingia tarehe 1. Nani analipwanga tarehe 28 hapa? Ni ngumu. Bwana asifiwe. Lakini I stayed there mpaka ile siku mimi mwenyewe nilichoka. Na hapo ndio nyumba niliolea hapo. Hapo ndio nilioa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Kulikuweko na neema ilikuwa inanisustain. Ilikuwa inani maintain. Bwana asifiwe. That grace was sustaining me. Nikakaa kama miezi kama 6 hivi nikaoa. Nimekaa hiyo nyumba miezi 6 nikaoa my wife. Maana sikutaka akuje anipate ile single room tulikuwa tuna date. So nikasema akikuja akuje kwa at least nyumba. Nikaingia hiyo bed sitter. Sasa bed sitter ilikuwa kubwa. Hey, ilikuwa kubwa mpaka nilikuwa najiona mimi ni tajiri. Nilikuwa naona nimeomoka. Bed sitter. Nilikuwa hata nikitoka nje, natoka nje kaa na bounce hivi. Na ninakaa bed sitter ya 5,000. Nilikuwa na bounce. Lakini kulingana na kile wanadamu walikuwa nasema ya kwamba atahama tu, mimi sikuhama kwa sababu nimelemewa. Nilihama maana wakati wangu wa kwenda tena kiwango ingine ilifika. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio mimi ninakutangazia. Hapo mahali unakaa hautahamishwa na mtu, lakini wewe utahama ni kwa sababu ya wakati wako wa kuongezeka imefika.
Hautafukuzwa na mtu, maana kuna kaneema kanabebanga watu wale wanaoamini, na hiyo neema ndio natangaza ikubebe kuanzia leo na ikumaintain kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hey, hiyo neema ikumaintain. Tena tukatoka hapo tukaenda hivi tena one day after some 5 years tunaingia mahali tena tukaambiwa the same thing. Sasa hapo ndio ilikuwa worse. Hapo ndio ilikuwa worse. Tumeingia things, vitu ni mbaya. Unaona imefika tarehe 5, tarehe 10, watu wanatolewa vitu nje. Vitu zinatolewa nje. Vitu hata kuna kumbuka kuna mtu pia nililetanga, mimi nilikuwa first floor, yeye akakuwa second. Imefika tarehe 8 hajalipa, akatolewa vitu nje hivi. Na mimi saa hiyo hata sijafikiria nitapata hii pesa lini. Na wao wanatolewa nje. Bwana asifiwe. Maana kuna kaneema kana kubeba. Kuna kaneema kana kuweka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaenda kukutana hivi, anaenda hivi, mimi napita hivi. Ushaiona unatokewa njia. The grace is sufficient. Na those are the days zenye nilikuwa naombanga kama wazimu. Kwanza hey, wewe unacheza wewe. Nilikuwa naomba mpaka my wife alikuwa ananiambia, wewe kwa unataka kubomoa nyumba. Alikuwa ananiambia unataka kubomoa nyumba. Ushaiona ukienda TikTok ukiscroll scroll hivi ama Facebook ama YouTube, unaona watu wanasema, unaona mtu anasema ati mwanamke alikuwa anaomba anataka bwana anaomba ama bibi anaomba. Alafu unaona amewekewa mtu anapiga kelele. Keke, keke. Sasa mimi nilikuwa na hiyo kelele. I was praying like never before. Nakumbuka one day in that house nilikuwa naomba. Ilikuwa Christmas. My wife alikuwa ameenda kula Christmas kwao huko na watoto wote wakaenda nao, nikabaki one man in the house. Sasa naomba usiku, nazimiwa bulb pa kuangalia nje hivi, nachungulia hivi nje, security light ya nje inawaka, lakini kwangu naangalia token, si iko. Si hii iko ijaisha. Tena naomba naomba tena inarudi kwangu tu, but majirani wako na stima inawaka, naomba omba stima inapotea. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kuna roho inazuilia maombi hapo, lakini mimi sikuchoka. I was praying like never before. Na hiyo ndio neema ilini maintain hapo. Na mimi natangaza neema ikumaintain kwa jina la Yesu Kristo. May you be maintained by the grace of God. May you be sustained by the grace of God. In the mighty name of Jesus. When they think they will laugh at you, wataamka wapate umeshapita hapo. Wakati watadhani utawapigia simu wasaidie, kumbe hawajui Mungu alishakuja kwa maisha yako. Because there is a grace that will help you. It will keep you moving. It will keep you moving. 2 Corinthians 12 verse 9. 2 Corinthians 12 verse 9. The Bible says, but he said to me, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. For the grace is sufficient for you. Neema inatosha. Neema inatosha. Neema inatosha. Each time he said, my grace is all you need. My grace is all you need. My power works best in weakness. So now I am glad to boast about my weakness so that the power of Christ can work through me. I am ready to boast. Niko tayari kujivunia kwa sababu ya neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Niko tayari kujivunia. I am ready to boast. I am glad to boast about my weakness so that the power of Christ can work through me. I am ready. I am glad. So the power of Christ should work through you. Hebrews 4 verse 16. Hebrews chapter 4 verse 16. The grace, the realms of the grace. Nimekwambia number 2, it sustains, sustaining grace. So let us come boldly to the throne of our gracious God. There we will receive his mercy and we will find grace to help us when we need it most. Let us approach.
Let us come boldly to the throne of our gracious God. There we will receive his mercy. After kupokea mercy, and we will find grace and to help us when we need it most. Grace will help you when you need it most. But when you don't need it, it will not appear in your life. Bwana Yesu asifiwe. Waokovu, walokole, waokovu wanabebwanga tu na neema. Walokole wanabebwanga tu na neema. Wanabebwanga tu na neema. Let me tell you one thing. Allow the grace to work in you. Allow the grace of God to work in you. Maana wewe umeokoka. Wewe sio kama hao wengine. Wewe sio kama hao watu wengine. Allow the grace of God to carry you. Wakati utapatia grace, hiyo neema ya Mungu nafasi kwa maisha yako, kuna vitu watu wa pale duniani wanafanyanga, wewe hautafanya. Utakuwa tofauti na wale watu wengine. Unajua kuna watu wameokoka lakini they still do what the worldly people do. Bado wanafanya vitu watu wa dunia wanafanya, lakini wameokoka. Hawana neema ambayo itawabeba. So wewe juu umeokoka, kubalisha hiyo neema ikubebe. Ukisikia vitu ni ngumu, maintain faith. Maintain, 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 maintain. Na utaona utatoka hapo uende kiwango kingine. Wakati unaona vitu haziwork, usipanic. Don't panic, just maintain. Bwana Yesu asifiwe. Najua zile vitu zinawasumbuanga moyo, zile vitu zinafanyanga hata mchanganyikiwe mkose kuja kwa kanisa, ni mashida tu ya dunia, ni mambo tu ya kimai, na si mbaya kusumbuliwa na maisha yako, si mbaya. Mtu ambaye asumbuki ni mtu mwenye hata sijui ni rafiki ya shetani. Mwanadamu kamili lazima asumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu original lazima asumbuke. Kama usumbukangi uko na kasoro. Kama usumbukangi uko na kasoro. So hata kama utasumbuliwa na vitu, usikubali hizo mambo zikutoe kwa laini ya Mungu. Usikubali. Never ever. Usiwahi fanya moyo wako ikuwe troubled. Because as long as your heart will be in trouble, God will leave. Mungu ataondoka. So even if things zimesimama, oh hujalipa school fees, oh hujalipa nyumba, oh hujalipa chama, oh hujalipa sijui nini, oh sijui hujafanya nini, oh umekatiwa maji, don't panic. Mimi nasemanga ya kwamba wacha ifanyike venye itafanyi, I don't care. Mungu hajanipea, kwani nijivurute mimi ni Big G? Nijivurute mimi ni Big G? Ama mimi ni blada? Ati nijivurute hivi ndio mguu yangu ijivurute ilipe maji. Oh, mguu yangu ivurute ndio sasa chama ilipwe. Ndio mguu yangu. Hapana, sina. God hajaniprovidea, ndio maana sina. I will not call somebody ati nikopeshe sijui nifanyie. Hiyo neema yenye imefanya nikakuwa hapa ndio itanitoa hapo inipeleke mahali pengine. Am I talking to somebody? But that grace will do that for you as long as you can maintain it. As long as you can be able to maintain, it will work for you. Wewe hauna kazi, usikufe moyo, ingia, enda utafute. Wewe fanya, wacha kuchagua kazi. Nairobi sio place ya kuchagua kazi ya kufanya. Najua shida yenu mnachaguanga kazi. Unachagua kazi na certificate ya form 4, kichwa yako ni mzuri. Unachagua kazi na uko na certificate ya form 4. Si unge graduate at least, hata ugraduate. Uende sijui uende university fulani, uende nini usomee ilena. Certificate ya form 4 ndio unachagua nayo kazi. Ati mimi siwezi nikafanya hiyo. Who says? Mimi nasemanga ya kwamba bora bia. Wakikuyu wanasemanga bia. Bora pe. Hata kama ni kuchimba choo ndakwambia najua kuchimba. Bora tu anipatia pesa nataka. Hata sahi, hata kama nahubiri vile nahubiri hivi, nimevaa tai. Niambie kuna kitu nataka ifanyike mahali na nipige hiyo hesabu nione hiyo pesa itanilipia rent ya church 3 months. Ndasema hii nitafanya but leta pesa fulani. Am I talking to somebody? Nairobi sio mahali pa kuchagua kazi. Ati unajua mimi nilisomea Daktari, mimi ni daktari, siwezi fanya kwa chemistry. Anzia hapo. Patia patia watu mara moja Piriton. Anzia hapo ukiendeleanga. Hapo mbele maisha itabadilika. Vitu vitaanza kufanyika vizuri vile inafaa. Am I talking to somebody? So instead of complaining, I pray for you, may the grace help you. I pray for you, may the grace help you. I pray for you, may the grace help you. I pray for you, may the grace help you. In the mighty name of Jesus. Hiyo neema iachiliwe kwa maisha yako. Hiyo neema ibadilishe maisha yako. Hiyo neema ikusaidie kwa jina la Yesu. Natangaza vitu vipya vitendeke katika jina la Yesu Kristo. Kuna rea mingine inaitwa glorifying. Glorifying grace. Number 3, glorifying grace. Glorifying grace. Glorifying grace. Glorifying grace. Romans 5 verse 2. Glorifying grace is very important in your life. The Bible says, because of our faith, Christ has brought us into this place of undeserved privilege where we now stand, and we confidently and joyfully look forward to sharing God's glory. Looking forward to sharing God's glory. Glorifying grace. You looking forward to share God's glory. You glorify God even when people, mahali watu hawajui Mungu, wewe unatukuza tu Mungu hapo. Bwana asifiwe. Hata kwa wanasemanga, wazungu wanasemanga, is it critical condition? Ni critical condition. We acha wewe, we hata umesoma na ujui hata hiyo critical inamaanisha nini. We hata yuko imekuja kwa mawazo yako na umesoma umegraduate. We acha sasa mimi mtu wa class 6, I am trying. Mimi wa class 6 najaribu. Wewe sasa wa high school yote ikusaidii. Bwana Yesu asifiwe. It is not helping you. So you must make sure you are glorifying him in that bad condition. Hiyo condition yenye uko, make sure you glorify him. Make sure you glorify him. Unasikianga nikiabudu nikisema ya kwamba nikipata ninajua ni wewe, nikikosa ninajua ni wewe, nikienda najua ni wewe, na nikirudi najua ni wewe. Ni wewe. It is not me, it's you. Na hata niende nianguke na magari niumie, ni wewe. Wewe ndio umeruhusu. Ni wewe Mungu. Mimi hapo mimi siko. Ni wewe umeruhusu, maana si ulikuwa nikiumia. Yeah. So it is you. Everything God. Am I talking to somebody? So make sure you glorify him. You develop a heart of worship in you. Ndio sasa hiyo neema ya glorifying grace ikufanyie kazi. You develop. And that sasa hiyo realm ndio inakuanga ile powerful. Ndio inaweza ikakupatia access kwa vitu za kiungu. Glorifying grace inakupatianga access, unaingianga direct kwa mambo ya Mungu hivi. Hapo ndipo hata macho yako ya kiroho inaanza kufunguka. Hapo ndipo hata masikio yako inafunguka. Unawacha kusikia maneno ya wanadamu, lakini imefunguka ili usikie mambo ya Mungu. Am I talking to somebody? Ni kwa sababu gani? Umefika another realm of grace, ile ya kumglorify tu. Wewe kwa chochote wewe unamtukuza, kwa mambo yote wewe unamtukuza, kwa mambo yote wewe unamtukuza, kwa mambo yako yote wewe unamtukuza. Sasa hapo ndipo ataanza kukuonyesha mambo ile inasema kwa maandiko usiyoyajua. Atakuonyesha mambo ambayo usiyoyajua mpaka utafika kwa hii kiwango. Lakini there are people here today, hata kwa ile tu ya kwanza haujaanza. Hata kwa hiyo tu ya kwanza yenye tumesema haujaanza. Ya pili haujafika hapo. Ya tatu haujaonekana. Am I talking to somebody?
So utapata vitu sasa zinakuwa magumu, vitu haziendi sawa vile zinafaa, kwa sababu hizi levels, hizi realms hujaingia. Hata kwa hii wokovu, si ati nimeokoka miaka 10, sisi hatutambiwangi hiyo, ati umeokoka miaka 10, ati umeokoka miaka 20, ati umeokoka. Do you know kuna mtu anaweza akakuwa class 1 kama mwaka 3 na ako class, lakini miaka yake, kama mimi wakati nilikuwa class 3 tulikuwa na mzee mwingine alikuwa anakaa pale nyuma, mzae. Alikuwa anakaa hapo nyuma. Sasa angeboast na miaka yake, na saa hiyo ndiye alikuwa anatoka mkia. Sisi wadogo ndio tulikuwa tunakaa number 1. Na yeye ni mkubwa. So usituambie miaka yako ati mimi nimeokoka miaka 10, nimeokoka miaka 20. No. So kwa hiyo kuokoka yako miaka 20, kiwango gani umefika? Kiwango gani umeachieve? Umeachieve kiwango gani? Je, ask yourself. Ask yourself, do you understand? Do I understand the realm of serving? Je, najua kutumika? Najua kutumika? Do I understand this realm very well? Very well. Utajiuliza maswali upate hata uelewi what is serving. Umeshindwa kuserve hata mume wako, umeshindwa kuserve boyfriend, ulimdanganya mume wako ukamdanganya danganya. Kwa pasa, umekuja kwa pasa, umedanganyana huyo mama wa huyo kiongozi wa mama, umemwambia kwanza wewe ndio unatoa idea kwanza kwa, wakati mko meetings wa mama na unaona mama mwenye anatoa toa idea sana, hebu kama sidanganyi anachievingi hizo vitu anaongeanga. Kazi yao tu ni kuongea tu. Mimi nilikuwa naonelea tufanye hivi, mimi nilikuwa naonelea tufanye hivi, lakini ikifika wakati wa kutenda hawafanyi, hawafanyangi. So you don't understand even that level. You don't understand the level of serving. So hiyo neema haiwezi kafanya kazi kwako. Hauwezi ukaelewa hata haujui mtu akiinuliwa atabaki hapo namna gani. We wale unatembeanga tu ni wale walipata chama wakafanya mambo yao wakaisha, waliolewa mabwana wakatoroka, walianzisha biashara wakashindwa, walifanya wanakuanga tu na ushuhuda, nilikuanga, nilikuanga nafanya, nilikuanga nafanya. Huyo mtu haelewi about to be sustained, ya kwamba kukaa kwa kiwango moja na ni neema imekuweka hapo, inaongojea ugrow, ukuwe strong, kisha ikubebe tena ikupeleke kwingine. You don't understand that. You don't know that. You don't know that. So hauwezi ukafika hata kwa glorifying grace kama hizi ndogo ndogo ndio imekushinda. Na hizi ni simple. Kujua tu, kutambua tu Mungu kama mwokozi wa maisha yako, na ushinde ukimwambia hapa nimefika ni wewe, na kule ninaenda ni wewe. As long as you can say that na unamaanisha kwa moyo wako, he will sustain you in that level. Bwana asifiwe. Sasa wewe unasemanga hapa nimefika Bwana yangu, kule ninaenda Bwana yangu, ndugu yangu. Kama sio sister yangu singejua huyu handsome boy. Kama sio ndugu yangu singejua huyu beautiful wife. Yaani wewe unajisifia na vitu za dunia. Bwana asifiwe. Unajisifia na vitu za dunia. It is by God's grace, not by your own strength. Bwana Yesu asifiwe. It is by God's grace. Mwanadamu huwa anatumikanga tu kama a messenger. Maana hautaona Mungu amekuja. Ni Mungu ataenda kwa mwanadamu asema si uongeleshe tu ule muendange naye church. Maana kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa maisha yako. Sasa akikuja yeye mwenyewe kama Mungu utatoroka ni jini. Sasa nakutumia mtu unajua. Akiapia tu kiyeye hivi ukilala usiku utatoroka hata utakufa. Lakini hataki ukufe ama upige kelele usiku na watu wanalala, anakutumia rafiki yako, Anakuongelesha tu kitu kidogo akisema, nenyewe hata mimi nilikuwa nafikiria hiyo mambo, hiyo kitu umeniambia imekuanga ikinisumbua, lakini juu umeniambia sasa tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mungu. Huyo ni Mungu. So it is not by your strength, it is by grace of God. So ukifika kwa hiyo kiwango yenye tumefika glorifying grace, hiyo ni mahali pa patakatifu. Wale tu wenye wameokoka ndio wana maintainingi. Wale tu wameokoka. Kwanza kwa hiyo glorifying, wakati sasa tu umefika hapo, zile vitu unaona utashangaa. Vile vitu utafunguliwa Mungu afanye tu uone. Na zile vitu tu utajaribiwa tu upitie ndio kuwe perfect zaidi, itakuwa ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. But it's a level, ni level ingine powerful. Ni level ingine tamani sana kufika. We wakati vitu zimekuwa ngumu, wewe unasikianga tu roho yako imeanza kuabudu. Wewe unasikianga tu mawazo yako imeshift, imeingia kwa mambo ya Mungu. Hiyo itakuonyesha kwamba umefika in the level of glorifying him and only him. First Peter chapter 1 verse 13. Chapter 1 verse 13. First Peter chapter 1 verse 13. My God, the Bible says, so think clearly and exercise self-control. Look forward to the gracious salvation that will come to you when Jesus Christ is revealed to world. So think clearly. Waza vizuri. Bwana asifiwe. Waza vizuri and exercise self-control. Wakati hiyo sasa ni wakati umefika sasa glorifying grace. Utakuwa na uwezo hata ya kujicontrol. Kuna watu hapa hamwezi kujicontrol. You cannot control yourself because you are not in that level. You are not in that level. So controlling yourself is a mystery. Controlling yourself is a mystery. Kwanza kuna mtu hapa umezoea uji. Ukiacha tu uji 1 year, unasikia kana kwamba dunia ishuke, isimame wewe ushuke. Shame on you. Bwana asifiwe. Control yourself. Wewe lazima utukanane ndio usikie mzuri, Rose. Eh? Kwanza imagine sasa wewe vile uko hivi alafu tukane mtu, hata mtu atajiuliza nitakupiga aje? Maana naona tu ukimkalia tu hivi ameisha. Ukimkalia tu hivi ameisha. Kwanza mimi mwili yangu ndogo hivi, hata nikitaka kuchapa sijui nitakuchapa aje. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika kwa hiyo kiwango ya glorifying grace, you will be able to control yourself. Utakuwa unasikia directions zenye hata wewe uelewi, sasa hii imetoka wapi? Kwa nini naambiwa hii? Kwa nini hii inaambiwa? Kwa nini nafanya hii? Kwa nini nafanya hii? Kwa nini nafanya hii? Because kuna kiwango umefika yenye sio ya kawaida, na sio kila mtu anafikanga hapo. Sio kila mtu anafikanga hapo. Saa hizi unaona sasa kukuja tu kesha ni ngumu kwako. Kukuja tu kesha kuomba usiku ni ngumu kwako. Hiyo inamaanisha haujafika kwa hiyo kiwango ya glorifying. You cannot control yourself. Useme tu leo silali naenda kesha. Leo silali naenda kesha. Huwezi sema hiyo, maana mwili imekushinda. Instead of your spirit ishinde mwili yako, lakini mwili yako ndiyo imeshinda spirit yako. Unasikianga tu kulala kama Cecilia. Cecilia na haki kesho, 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 na hakuna kitu hata kesho anafanya, ni kulala. Bwana asifiwe. Ni kulala. Na mke wa Paul kulala, si anapenda kulala? Yeah? Wacha kumtetea. Anapenda kulala sana. Kulala. Yaani lazima tu, you cannot even control yourself. For the Bible says, so think clearly and exercise self-control. Look forward to the gracious salvation that will come to you when Jesus Christ is revealed to the world. Look forward to the gracious salvation. But you control yourself.
Wacha kukua mshenee. Wacha kuwa mshenee. Wewe umeokoka. Hebu angalia jirani yako. Mwambie umeokoka. Mwambie umeokoka wewe. Wacha kupiga maushenee. Wacha maongo. Pasa ndakuja by saa 2 nitakuwa hapo. Wacha uongo wewe. Bwana asifiwe. Pasta nitasimama na wewe. Acha uongo. Wewe umeokoka. Ongea na unamaanisha. Hata mimi sikusema useme. Wewe ukisema sema at your own risk. Juanga tu pastor ahidi wangi. Ukiahidi tu pastor kitu, atakuwa anakaa hivi anakudai. Maybe unaweza hata ukasikia akose kukuambia na mdomo atileta, lakini kwa mawazo anashindanga tu akikudai. Akikuona hivi anakumbuka kitu ulimwahidi. Na inaweza kukuletea shida sana. Hiyo ni kana kwamba unadaiwa na Mungu. Pastor akikudai ni Mungu anakudai, unadaiwa na Mungu. Itakusumbua hata ndio maana unatorokanga unashindwa kuja kwa kanisa. Ati kwa sababu pastor alisema hii na mimi nikasema nitafanya, na ukashindwa mpaka wa leo. Wewe achana na hiyo yote. Control yourself. Kama hawezi sio dhambi. Bwana asifiwe. Kama unaweza ni sawa. Hey, kama unaweza ni sawa. Na kama huwezi ni sawa. Si dhambi kukosa. It's not a sin. So wacha kujihukumu. Jitambue. Jijue ya kwamba mimi najua leo pastor ameitisha sina, lakini kesho mimi nitakuwa nayo na mimi nitasimama na yeye. So wacha kusimama uone ati ndio Paul akuone wewe unakuanga mtoaji unakushinda. Wangapi watatoa, unakuja mbele ndio uonekane na watu na kisha ufanyi. Shame on you. Control yourself. Bwana Yesu asifiwe. Control yourself. Na ukitoka kwa kanisa, wacha niwafunze kitu. Ukitoka kwa kanisa, ukienda huko manyumbani kwako, usiendeende kuanza kutembelea watu mkipiga story za kanisa, mkipiga story za ule mama alivaa kitenge fulani, uliona style ya ile nywele sipendi, na mimi hata hiyo design sitamaningi. Wewe si mind your business. Bwana asifiwe. Oh, mimi hiyo style yake sipendi, mimi hiyo sijui dress yake sijui sipendi. Uliona amevaa kofia, ni kitambaa maana ni kofia hiyo. Uliona aliweka kitambaa wakiwa na Rose, Maros wamevaa vitambaa yote leo. Maros flowers wote wameweka vitambaa. Uliona hao Maros flowers vile wameweka vitambaa. Achana na hiyo, mind your business. Control yourself. Hata kama unasikia utaongea, anza tu kuimba kwa nyumba. Ukisikia lazima tu uongee, imba kwa nyumba. Bwana asifiwe. Imba kwa nyumba. Make sure ukienda kutembelea huyo jirani yako, muongee biashara ingine. Sawa? Ama mkutane mpange vile mtaongeza viti kwa kanisa. Kama ni lazima tu muongee kuhusu kanisa, mkutane, mpange vile wamama watagrow, vile vijana watagrow, vile viti zitaongezwa, vile yani development ya kanisa yako. Hiyo ndio mkutane mkiongea. Sio mnakutana mkirarua kanisa. Mkirarua kanisa. Asubuhi nilikuwa nahubiri kuhusu sons. Nikasema ya kwamba a good son, mtoto mzuri ni ule mtu ambaye anatafuta peace. Anatafuta peace kila wakati. Sio wale wenye leo hii wale wenye wa kanisa ni wale wenye wanararua wengine. Saa hii nigombanishe Paul tu saa hii. Nimemgombanisha na yeye maybe kwa moyo wake hajaichukulia serious, that serious. Lakini wacha tu ibada ishe. Ndio sasa utaona Arafa ataenda kumuuliza Rada, pasi ni anapenda za ovyo. Uliona Kenya alikwambia, hafai kukuambia. Sasa unaanza kuianzisha, unafanya sasa ile kitu yenye Paul hakuchukulia serious inaanza kukua serious sasa ndani yake. Bwana asifiwe. Inaanza kukua serious. Sasa wewe sio son, wewe ni mbuzi, unafaa uchinjwe ukulwe. Najua kwa kanisa kuna kuanga na watu wawili. Two people in church. Kuko na mbuzi na kuna kondoo. Sasa we jiulize we ni nani? Kama we ni kondoo utaishi na tutakupeleka mbinguni. Kama we ni mbuzi tutakaa na we hivi na tukuchinje.
Tukuchinje na tukukule. So unapata sasa mtu kama huyo. Nimeongea tu. Wewe unaona pasi leo vile alikuwa anahubiri. Yaani wewe unaweka machungu kwa moyo ya watu. Kazi yako ni kudestroy. So the grace of God will not work in you. Haitafanya kazi ndani yako. That grace will not work in you. Kama inafanyanga kazi ndani ya watu, wewe haitafanya kazi ndani yako. Paka ile siku utaelewa what is peace. What is peace? What is peace? Make peace. Mimi hata sasa naweza ambia mtu, na hata nikiambia Agi sai, Agi kuanzia leo nisikuone kwa hiyo kamera. Toka enda. Wewe unafuata Agi unamwambia hapana, pastor hajamaanisha hivyo. Pastor hajamaanisha hivyo. Hajamaanisha. Lakini wewe so enda, enda, enda na ningi nani atamsaidia kwa hiyo kamera? Wacha juu umeenda tuone Kenya atafanya. Wewe Mungu akosangi watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akosangi. And the good father ni ule mwenye anaweka mtoto straight na kuchape kiboko akuweke laini. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza niliona ingine online, pastor anaambia mtu wa media, mtu wa kamera, have you prayed? Have you prayed? Wangapi wameona hiyo? Have you prayed? Have you prayed 2 hours? Ule anasema hapana. Come out from that camera. Come out. Come out from that camera. Imagine anashika kamera na hajaomba 2 hours. Wanasema ya kwamba ukiingia kwa hiyo kanisa huyu anaitwa aje? Huyu Apostle Rokpo, mnamjua? Ukiingia kwa hiyo kanisa, wale workers wa hiyo kanisa, unaingia saa 2, maombi ni 2 hours before ufanye anything. Unaingia tu hivi, unaingia kwa maombi ya 2. Ukishamaliza 2 hours, ndio kama we ni wa laptop unaingia kwa laptop yako unafanya vitu zako. We ni wa kamera ndio unafikiria mahali kamera iko, bagi ya kamera. Lakini hawa wetu anaingianga tu na mahindi akikula, anatafuta kamera mahali iko. Anaingia tu mahindi akikula. Saa hii hata anaweza kushikia kamera na ana reply boyfriend saa 9 kamili, sawa? Na anashika kamera mpaka anasahau ameweka kamera kando hivi. Bwana Yesu asifiwe. They don't pray. They don't pray. Hawajafika, kuna viwango hawajafika. Sasa iwasumbui, wanafanya tu kwa sababu ya kufanya. But you, I pray for you, God is doing something new in your life. I pray for you, God is doing something new in your life. As long as the grace is sufficient, I pray for you, may the Lord do something new. May the Lord do something new in your life. In the mighty name of Jesus Christ. Number 4, common grace. Common grace. The Bible says, Matthew 5:45. Common grace. Oh my God. While special grace serves as a transform, common grace refers to universal. Matthew 5:45, the Bible says, he causes his sons to rise. He causes. In that way, you will be acting as true children of your Father. In that way, in what? In that way, you will be acting as true children of your Father in heaven. For he gives his sunlight to both the evil and the good, and he sends rain on the just and the unjust alike. He sends rain. In that manner, you will be called, you will be as a true children of God, a true child of God, as long as you will have grace of God upon your life. You will rise like a star. Bwana asifiwe. You will rise like a star. You will rise like a star. When people are failing, you don't fail. When they are murmuring, you will not murmur, because grace is sufficient in your life. Am I talking to somebody? Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet. Let us worship God. Let us worship God. Shalabadagadagadagadabada. Jesus, Jesus. Before we worship God, shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Kama una nini kwa simu, enda kwa hiyo 0759. Jesus, Jesus, do it quickly. Father, we thank you for this offering. Lord, we worship you because you are worthy to be praised. There is no one like you, Jesus. Hakuna kama we Mungu uliye juu mbinguni. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, na mtu aseme amen. Leta sadaka yako kama unaleta. Leta sadaka yako kama unaleta. Inua mikono yako juu. Friday we prayed so much. Tulifanya kazi sana katika ulimwengu wa kiroho na tukasambaratisha, tukajenga, tukafanya kile tuliweza, ile uwezo tulipata. Nikasikia nimepewa kazi mbili. Roho wa Mungu alinipatia kazi mbili. Lakini sasa nikaanza kujiuliza maswali. Can those two people be ready for that? Niliona watu wawili. Alikuwa kijana, si hata kijana, ni kijana baba. Ni kijana mzee na mama mmoja. Na huyo kijana mzee ni mteule. Nilimuona at least at once niliona mteule kwa anga. Sijawahi muona. Anakuanga anaficha white. So at least niliona kijana mzee. Kijana, unajua ni kama babake alikuwa Mkamba, si ndio? Mwana mnamuonanga ni mdogo, si mdogo. Akili ni kubwa, ugali anakula kubwa. Miaka ni mingi. Ako na bibi na watoto, na watoto ama ni mtoto? Watoto twins. So at least once nilimwona. Sasa nikajiuliza, sasa Mungu ni mteule tu umeona unioneshe. Singenionyesha mtu mwingine shwale. Ni mteule tu umeona kunionyesha. Ni mteule uliona unionyeshe. Niliona hawa watu wawili ya kwamba ninawatrain wakuwe wachungaji wa Royal Palace. Lakini sasa nikajiuliza, mteule. Mteule tu hata wakati tangu tu Jose amwachie mambo ya tent, kamba zishapotea zote. Kamba zishapotea zote. Tangu tu wajiwe mambo ya tent. Mbona hizo kamba zijawahi potea wakati Jose alikuwa? Yeah. Si utasahau na Bible, upoteze Bible, ushtukie umepatia bibi akishe nayo jiko. Bwana asifiwe. Nikajiuliza maswali sana. Are you ready to serve God? Uliniambia unaitwa aje wewe? Wewe. Eliza, uko tayari kumtumikia Mungu? Hauko tayari? Kuna vitu lazima ufanye kazi ndani yako.
Sasa niliuliza Mungu maswali sana, maana mimi nikiwaangalia, unajua mimi sikuangalii hivi na kuangalia ndani ndani. Am I talking to somebody? Number one thing, sasa nikaanza kujiuliza, sasa huyu Eliza ndio mgeni, ndiye ameingia jana, hata bado maybe alikuja tu ni wale wa kupita kama wameenda wako na mambo yao. Sasa ukiniambia nimfanyie hii na hii, how? Aya, sasa mteule, unajua Mungu niko na mteule. At least Eliza tujui tabia yake, lakini sasa mteule we know in and out. In and out. What he can do and what he cannot do. Najua mteule anaweza kuambia saa 11 kamili tupatane. Utamuona after 2 days. Na asumbuki kwanza, hata haimsumbui akili, na anafika tu kimajestically. Na hata akuji akuambie I'm sorry, nilifaa tupatane siku fulani na sikuonekana kwa sababu ya hii na hii. Ah, hii hata ilipita. Yeye ana mind business yake. Sasa pastor wakwangi hivyo ndugu yangu. Pastors, they don't behave like that. Pastor, hata kama ulishaambia mtu tupatane masaa fulani na uko na kitu ya muhimu unafanya mahali, itabidi uache hiyo uende ukutane na ule mtu ulimwahidi tupatane. Wakati mtu anakuhitaji, wakati mtu anakuhitaji unapatikana. Sasa mimi naangalia mioyo yenu. Bwana wako ameokoka? Eh? Ali backslide, wewe ndio ulifanya aka backslide. Eh? Ah, ni wewe ulifanya aka backslide. Nikwambie kenye ulifanya. Wewe ndio ulifanya aka backslide. Ona sasa hawa wasaliti. Ona hawa wasaliti vile wanatega masikio. Pastor sema, pastor sema, pastor useme. Ona hawa wasaliti. Inua mikono yako juu. That is a topic for another day. Inua mikono yako. Go before the Lord and pray. Mwambie Bwana akupe hiyo neema. Tell God to give you that grace. Tell God to give you that grace. Tell God to give you the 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 grace. In the mighty name of Jesus, upewe neema. Ambia Baba akupe neema. Ambia Baba akupe neema kwa jina la Yesu. Tell God to give grace. Tell God to give you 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 grace in the mighty name of Jesus. My Father and my God, release your grace. Release your grace. Release your grace in me. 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 Oh my God, Shapatoza Gadaba. I enter into the realms of grace. Ninaingia katika viwango vya neema. Ninaingia katika viwango vya neema. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninaingia katika viwango vya neema. I enter into the realms of grace. I enter into the realms of grace. In the mighty name of Jesus. I enter into the realms of grace by the power of the Holy Ghost. Somebody open your mouth and pray. Yes. Somebody pray. Pray.
Bwana, ninajua wewe unaweza, wewe unaweza Bwana, unastahili Jehova, wewe unastahili Jehova Adonai, Yesu Kristo. Wewe ni mwema Bwana, unastahili Jehova, Father, we glorify your holy name, O Jehovah. Unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili kuinuliwa, unastahili kuinuliwa Jehova. Ni mkono wako Bwana, ni nguvu zako Jehova, rehema na fadhili zako Bwana zimejaa juu yangu Adonai, upendo wako Bwana unatosha Jehova, unastahili Jehova. Lord, we
Somebody pray.
Jehovah. Father, we lift your name on high, O Jehovah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jehovah. Bwana onekana, unaonekana Jehova, unaonekana Jehova, in the mighty name of Jesus. Mkono wako Jehova unastahili Jehova Father. Bwana, tunastahili Baba kuinuliwa Baba, unastahili Jehova. Thank
Kata paragadabadaba. Jalipatosha lagadaba. Eveviva lamante pazuza. Lepra soto paragadia. Eribatosha lamante pa. Eveviva lamante pazuza. I enter into the realms of grace. I enter into that place. I enter into that level. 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 Shalaparagadabadaba. I enter into that level in the mighty name of Jesus. I enter into that level of grace. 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 Somebody open your mouth and pray. Open your mouth and pray. Open your mouth and pray. Ingia kwa hiyo kiwango. Ingia kwa hiyo kiwango. Kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, oh Jehovah Father, Bwana wewe unaweza, Bwana wewe unatosha, Bwana unastahili ni mkono wako Bwana, ni nguvu zako Jehova, ni rehema na fadhili zako Jehova, ni kibali chako Jehova, ni uwepo wako Bwana.
Inua sauti yako, omba, ambia Bwana.
In the mighty name of the Lord, in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Messiah. Thank you, Adonai. Thank you, Jehovah. Bwana, kwa unaweza.
Kila mtu inua sauti, omba, ambia Bwana your name.
Yes, Lord, Jehovah Father, because you are capable, Jehovah, because you are omniscient, oh God, because you are omnipotent, Lord Jehovah.
We glorify your name, Jesus. We honor your name, Lord. We glorify your name, Jesus. Tunakupenda Bwana, tunakupenda Adonai.
Thank you, Adonai. Thank you, Jehovah. Lord, we worship you, God.
We honor your name, Lord.
Father, we lift your name on high, oh Jehovah.
Tunaliinua jina lako, tunaliabudu jina lako.
Kwa kuwa Bwana unaweza, kwa kuwa tosha, kwa kuwa Bwana unastahili mkono wako Bwana, ni nguvu zako Jehova, ni rehema na fadhili zako Bwana, ni kibali chako Jehova, uwepo wako Bwana.
Neema ni yako Adonai. Asante kwa maana unaweza. Asante maana unatosha. Asante maana unatenda katika jina la Yesu Kristo. Unaweza Bwana mabwana. We glorify your name, Lord.
Nasema unaweza Bwana, nasema unatosha Jehova.
Tunalitukuza jina lako, tunaliabudu jina lako.
Nasema Adonai, nasema ni wewe tu Bwana, nasema ni nguvu zako Jehova, ni rehema na fadhili zako Baba, ni kibali chako Jehova.
Hakuna aliye kama wewe. Ambia Bwana hakuna aliye kama yeye. Ambia Bwana hakuna mwenye nguvu kama zako, hakuna mwenye neema kama yako, hakuna mwenye rehema kama zako.
Hakuna aliye kama wewe Jehova, hakuna anayetosha kama wewe Bwana, hakuna anayestahili kama wewe Jehova.
Tunakupenda mchana wa leo, tunakupenda mchana wa leo, tunakupenda Adonai, tunakupenda mchana wa leo.
In the mighty name of the Lord, thank you Adonai, thank you Jehovah, kwa kuwa Bwana unatosha Jehova, ni mkono wako Jehova, ni nguvu zako Jehova, ni rehema na fadhili zako Bwana, onekana kwa maisha yangu Jehova, onekana Jehova Baba, nakuona mkono wako Bwana, nakuona nguvu zako Bwana, nakuona
Ambia Bwana unaweza. Ambia Bwana nionekanie leo, onekana kwa maisha yangu, onekana mchana wa leo, onekana siku ya leo Baba. Natamani nikuone Bwana, natamani nikuone Adonai. Inua sauti ya kambi ya Bwana. Natamani nikaone uso wako, natamani nikaone mkono wako, natamani nikaone neema yako.
nakuona uwepo wako Jehova. The mighty name of Jesus, natamani nikakuone Jehova, natamani Jehova, nikuone
Oh my Father and my Lord, natamani nikakuone Bwana. I need to see your power, Lord. I need to see your power, Lord. I need to see your grace, oh God. I need to see your grace, Lord. Inua sauti yako kila mmoja tunapoenda kumwabudu Bwana. Ambia Bwana, natamani nikuone, nikaone msaada wako, nikaone neema yako, nikaone rehema zako, nikaone mkono wako. Oh my Father, my Lord, tunaliinua jina lako Baba.
mighty name of Jesus, Bwana unaweza, Bwana unatosha, Bwana unaweza, wako Bwana,
Tunakualika Bwana mabwana. Asante maana unaweza, asante maana unatosha, asante maana unakomboa. Tunakuinua Bwana mabwana. Inua sauti ya kambi ya Bwana.
Bwana unaweza Bwana,
Ni wewe unaweza leo, ni wewe unatosha leo, ni wewe unakomboa Bwana, ni wewe unainua Baba.
Bwana
Eshuka mahali hapa leo, onekana mahali hapa Bwana, onekana mahali hapa Bwana. Ezaka shakatagada elebrabagadoskiteleba emezuza pakaradaba elako shakatagada. Ambia Bwana unaweza, ambia Bwana onekana leo. Hey, we call upon your power, Lord. Hey, we call upon your grace, Lord. Hey, we call upon your power, Lord. Hey, tunatamani tuone uso wako. Hey, tunatamani tuone mkono wako.
Achilia neema mahali hapa leo, achilia msaada mahali hapa, achilia uwezo wako Bwana. Tunakualika leo Baba. Alika Roho wa Bwana kwenye ibada hii, ambia Bwana chukua usukani. Alika Roho wa Bwana kwenye ibada hii. Tell God to arise, arise the Holy Spirit, arise the Holy Spirit. Take over now, Lord, take over now, Lord. Arise the Holy Spirit, the Holy Spirit of God. We welcome you now, the Holy Spirit of God. We welcome you now. Ambia Bwana onekana, ambia Bwana shuka leo. The Holy Spirit of God, we welcome you now. Arise, oh God, take over now, Lord, take over now, Lord. Katika maabudu yetu onekana Bwana mabwana, katika sifa zetu sikia maombi yetu Baba. Ambia Bwana onekana, tell God to arise, tell God to arise and release your breakthrough, Lord. Tunakuhitaji Bwana, tunahitaji msaada wako, tunahitaji neema yako, bila wewe hatutaweza. Kila mtu inua sauti, ambia Bwana onekana, ambia Bwana onekana katika maabudu yetu, ambia Bwana onekana. Ezalika ya gadaba, elako shakayada, elebako shapayada, ereko shakatagada, elebrabakadaba, elemandishketeleba, ezako shakatagada. We welcome you now. Hakuna kama wewe, hakuna mwenye uwezo, hakuna mwenye mamlaka, hakuna mwenye ushindi Bwana. Tunaliinua jina lako, tunaliabudu jina lako. Unatosha Bwana mabwana, unatosha kuabudiwa, unatosha kuinuliwa. Pokea sifa na utukufu Bwana. Wewe ni mwema Adonai, tunakupenda Bwana. Inua sauti yako tumwabudu Bwana.